Sasa ili tuelewe na tufahamu kwa kina zaidi masala ya hayatul barzakh, inabidi tuzungumzie ile roho kuanzia inapotoka inafuata safari kwenda wapi. Roho ya mwanadamu kuanzia inapotoka inakwenda wapi, halafu inakwenda wapi, halafu inakwenda wapi, na mwishowe inakuja kusimama wapi. Wanazuoni wanasema kupitia kwa ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hayatul barzakh inaanza kama nilivyotaja sasa hivi, min hini khuruji ruh, kuanzia ile roho inapotoka. Safari ya kwanza ya ile roho ni safari ya kuelekea juu mbinguni. Kwa hivyo roho inapotoka baada ya kuchukuliwa ile roho na malakul maut, safari inaingia katika safari, na safari ya kwanza inaelekea wapi? Inaelekea ila sama. Ushahidi wake ni hadithi ya Al-Bara bin Azib عند Abi Daud wa Ahmad wa ghairihim bi isnad sahih. Hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndefu, inaelezea yale kwa kina na undani kabisa yale yote yanayojiri na yanayotokea kuanzia mwanadamu anapokata roho. Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mu'min, kisha baada ya kumaliza anaeleza kuhusu kafir, roho yake inachukuliwa namna gani, malaika wanaokuja ni malaika aina gani, wanakaa pale wanangoja ile roho ichukuliwe, inachukuliwa na malakul maut, halafu inapewa malaika ambao wamekuja pale na kafan. Mu'min anakuwa na kafani yake na kafir ana kafani yake. Sasa kwa kuwa tusiingie katika hii hadithi kuieleza kwa urefu, tutatoka katika mada. Ninapopataka katika hadithi hii ndani yake kuna lafzi ambayo ameitamka Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Al-Bara bin Azib, akasema fayas'aduna biha, ile roho baada ya wale malakul maut kuichukua wale malaika, amechukua malakul maut anawakabidhi wale malaika waliokuja na kafan. Kisha ile roho ikiwa ni ya mu'min, ni roho ambayo ni nzuri, inatoa harufu nzuri, inasikika kwa uzuri, na malaika wanahitaja kwa uzuri, inaanza kuzungumzwa kwa uzuri mpaka inaanza kupanda juu. Sasa ikiwa inapanda juu, Mtume alayhi salatu wasalam anasema fayas'aduna biha, wanapanda nayo juu kwenda nayo mbinguni, ile roho ya mu'min baada ya kutolewa. Kwa hivyo huu ni ushahidi unaothibitisha kwamba roho inapotoka safari ya kwanza inaelekea mbinguni. Roho ya mu'min inakwenda juu na roho ya kafir pia inachukuliwa inakwenda juu. Kuna tofauti kubwa baina ya roho ya mu'min inavyochukuliwa na roho ya kafir inavyochukuliwa. Si siku yake leo. Kile Mtume ameeleza katika hadithi, ile roho ya kafir inachukuliwa kwa ugumu, inachukuliwa kwa uzito, roho ambayo inapotoka inanuka harufu mbaya na inazungumzwa na vibaya, inazungumzwa kwa ubaya, malaika wanaanza kuilani ile roho, na wale walioko katika mala al-a'la wote wanasikia, wanaanza pia nao kuilani na wanaanza kuitaja kwa ubaya. Kinyume chake mambo haya yote ni roho ya mu'min ambayo kila ikianza kupanda juu malaika wanaanza kuitaja kwa vizuri. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Sasa ikiwa inapanda juu inaelekea wapi? Inaelekea ila samai dunia. Maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam anasema hatta yuntaha biha ila samai dunia, inakwenda ile roho mpaka ifike katika samaa dunia, mbingu ya duniani ambayo ndio mbingu ya kwanza. Roho ya mu'min ikishafika pale juu katika mbingu ya kwanza, yustaftahu laha, wale malaika walioibeba roho ile wanaomba ruhusa ya kufunguliwa mbingu ile roho ipate kupenya, ipate kuingia kwenda juu, iendelee na safari kwenda juu. Inakwenda wapi juu? Inakwenda ili ipate kusimama fi ardh amama Allah azza wa jalla. Kwa hivyo tuelewe safari ya roho ya mu'min inapotoka katika kiwiliwili inaingia katika safari ya kuelekea juu mbinguni, mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inafika katika samaa dunia, yustaftahu laha, inaombwa ile roho ifunguliwe mbingu, malaika wanaomba, roho inakwenda juu, inapaa mpaka inafika as-samaa as-sabi'a, fatu'rad ruh tu'rad ala Allah rabbil alamin, inaoneshwa ile roho inasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin. Haya yote yanatokea katika wakati ambao wewe bado pengine hata hujapelekwa kaburini. Sasa ikishafika ala samaa sabi'a, imesimama ile roho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalaluhu baada ya kuipokea ile roho ameletewa na malaika wake, anaiambia ile roho, anawaambia malaika kuhusu ile roho, uktubu kitaba abdi fi illiyin, Iandikeni roho ya mja wangu huyu katika illiyin. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, anawapa amri, uktubu kitaba abdi fi illiyin, iandikeni roho hii katika illiyin. Wakishaandika katika illiyin, alafu sasa Allah subhanahu wa ta'ala atoe amri, aiduha ila al-ard. Sasa ile roho itolewe amri, sasa irudi tena chini katika ardhi. Safari ya pili sasa hiyo tena inaitwa safari ya auda. Imepaa paka juu, imekwenda mpaka samaa sabia, ikafunguliwa mbingu zote saba, ikasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni roho ya mu'min, Allahumma ij'alna minhum, inaandikwa fi illiyin, alafu inarudi tena katika safari ya chini. Inarudi katika safari ya chini mpaka katika kiwiliwili tena cha yule mwanadamu pale akiwa kaburini. Sasa inarudi kwa sababu kuna malaika wawili watakuja watakwambia man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka. Ndio pale unasikia roho imefanyaje? Imerudishwa. Sasa ile roho ikirudi kwa yule mwanadamu pale kaburini, ujue imekwenda safari mbali sana ikarudi. Hii ni safari ya roho ya mu'min. Tuje katika safari ya roho ya kafir, alladhi kafara bi ayati Allah wa kadhaba billah wa kadhaba bi ayatihi. Malaika wale malaikatul adhab ambao wamekuja na kafani ya motoni, wamekuja na zile vifaa vya motoni vyote. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, inachukuliwa roho yao kwa adhab. Sasa ile roho wanapanda nayo juu mbinguni, kadhalika kama vile mu'min. Fayasaduna biha, Mtume alayhi salam anasema watapaa nayo ile roho kwenda nayo juu mbinguni. Kwa hivyo wanapopanda nayo juu wale malaikatul adhab, ile roho ikifika fi samai ad-dunya, pale mbingu ya duniani, fayustaftahu laha, kama vile roho ya mu'min, wataomba mbingu ifunguliwe. Kuna malaika pale ambao ni walinzi wa mbingu ya dunia, kuna malaika walinzi wa mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, ya tatu, mpaka mbingu ya saba. Kila malaika kila mbingu ina walinzi wake. Malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa sifa hizi, ambao ni wenye nguvu kubwa sana za kulinda na kuweka ulinzi mkali wa Allah subhanahu wa ta'ala, ulinzi mkali wa mbingu za Allah azza wa jalla subhanahu. Inapofika fi samai dunya, ile ruh ya kafir wal iyad billah, yustaftahu laha malaikatul adhab, wanaomba ile mbingu ifunguliwe. Wale malaika fi samai dunya wanaposikia lile jina na yule mwenye ile roho, wanawaambia hatufungui. Kwa hivyo wakishapewa amri hii kwamba hatufungui wale walinzi wa ile mbingu, inabidi ile roho sasa inakwenda wapi? Taudu ila al-ardh, ile roho inarudi duniani. Kwa hivyo safari yake ni fupi kabisa, inatoka pale katika kiwiliwili, inapaa juu mpaka samaa dunia, halafu inarudi kwa sababu imedunda kuingia, inarudi chini. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anaeleza haya maneno, thumma qaraa, kisha akasoma aya katika sura al-A'raf, akasema aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni ushahidi wa maneno haya, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa wala yadkhuluna aljanna. Kwa hivyo maana ya kwamba wale waliokadhibisha hawafunguliwi mbingu za duniani, hii ndiyo maana yake, kwamba ile roho inapotoka, inapokwenda juu mbinguni ili isimame katika ardhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haitoweza kwenda katika ile safari. La tufattahu lahum abwabu samaa, mbingu au milango ya mbingu ya duniani haitafunguliwa. Kwa hivyo itaambiwa ile roho rudini nayo kule mlikotoka. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala salama wal afia. Ikirudi kule ilikotoka ile roho inarudi katika kiwiliwili cha yule mwanadamu, alafu ndipo pale yuko kaburini, wanakuja wale malaika malakan, wanakuja kumuuliza yale maswali, Munkar wa Nakir, man rabbuk, hana la kusema, kama qala nabii sallallahu alaihi wasallam, man nabiyuk, man hadha ar-rajul alladhi ja'akum, amjui nani alikuja, wala ya'rif ma huwa al-Quran wala huwa ad-din wama huwa ad-din wala huwa wama huwa al-islam wa ghairi dhalik.